Mimi kwa majina naitwa Mohamed Mninge, ni mwenyekiti wa TUICO DAWASA, ni kiongozi wa wafanyakazi ndani ya DAWASA. Lengo la mkutano huu kubwa ni kwanza ku semina kwa wanachama wetu waliokuwepo ili kuwafahamisha chama kinavyofanya kazi, nini madhumuni ya chama na kutoa elimu ya uelewa ili mwanachama ajielewe yeye mwenyewe kuhusiana na chama pamoja na eneo lake la kazi. La mkutano huu pamoja na kuhamasisha wafanyakazi kujiunga na chama cha wafanyakazi TUICO kwa jinsi ya utendaji wetu wa kazi tunavyotenda na jinsi tunavyofanya kazi. Tuna imani kubwa na hicho chama, na ndio maana tumeita wafanyakazi wote ili waje kusikiliza, waje kuelewa, ili baadaye kuwa tuko kwenye chama hiki tuna imani kuwa tutapata maendeleo. Changamoto kwenye chama chetu kwa sasa hivi hakuna zaidi ya wanachama baadhi kurubuniwa na baadhi ya vyama ambavyo kwangu mimi naviita vina uwezo wa kuweza kutekeleza majukumu ili na wao kupata maslahi yao. Hiyo ndio changamoto kubwa. Tatizo kubwa la wanachama walio wengi ni elimu. Elimu ya kujielewa, sio elimu ya darasani. Unajua, unaweza ukakaa darasani usielewe nini maana ya chama, chama kinafanya nini. Kwa hiyo inabidi kuna muda mwingi inabidi mtumie kuwaelimisha. Hiyo ndio dhumuni kubwa. Taasisi ya DAWASA inawahudumia watu wengi, inawahudumia kuna viwanda, taasisi kubwa kama vile mahoteli na watu binafsi. Ulipaji wa ankara umekuwa ni tatizo, umekuwa tatizo sana, ila tunajitahidi kupitia afisa biashara, tunajitahidi kutoa elimu ili watu waelewe kila huduma ina gharama zake. Na nashukuru serikali hata juzi kati wametoa agizo kwa mtu alikuwa anadaiwa na akakatiwa maji, ile penalty wao wameifuta kabisa kupitia Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, alitoa agizo hiyo, na hiyo si tunaitekeleza kama DAWASA. Kwa sasa hivi mtu aliyekuwa ana madeni ya nyuma amekatiwa maji atarudishiwa maji bila kulipa ile penalty.
Majina anaitwa Adolf Damas Njewele, ni katibu wa TUICO matawi DAWASA, na madhumuni ya mkutano wa leo ni kwa ajili ya kuhamasisha wafanyakazi waweze kujiunga na chama pamoja na kwa ajili ya kuweza kupata elimu zaidi ya sheria za kazi mahali pa kazi, pamoja na kuhamasishana katika masuala mbalimbali yanayohusu kazi zetu. Wito wetu ni kwamba watu wanatakiwa kutambua kwamba chama cha wafanyakazi TUICO kipo mahali pa kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanazijua stahiki zao, wafanyakazi wanajua wajibu wao sehemu za kazi, kwa sababu sheria inasema wazi, wajibu na haki vyote vinaendana pamoja. Mtumishi anatakiwa kuwajibika na kisha haki iweze kupatikana kutoka kwa mwajiri. Kwa hiyo elimu ikishapatikana kwa siku ya leo, elimu akipata na siku zote, TUICO wana mipango ya kuweza kufanya semina mbalimbali ili watu muda wote waweze kujua haki zao za msingi.
Naitwa ndugu Silvesa Isaya, ni mkuu wa idara ya fedha na utawala wa TUICO makao makuu. Tuko hapa leo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ukumbi wa Yombo namba 4, kwa lengo kuu la mkutano mkuu wa wanachama wote wa TUICO DAWASA. TUICO kama ilivyokuwa ada, kila mwisho wa mwaka tunakutana wafanyakazi wote kwa ujumla kwa lengo makuu ya kutathmini kazi za wanachama, kazi za taasisi na kupanga malengo ya chama. Kwa hiyo TUICO DAWASA leo tutajadili masuala yanayohusu ufanisi wa taasisi yetu ya DAWASA, tija na huduma kwa wanajamii wote wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi kama chama tunawasihi wateja wakubwa na wateja wadogo wanaohudumiwa na DAWASA waweze kulipa madeni kwa wakati ili taasisi hii iweze kukidhi ile miradi ambayo imeshaanzishwa na kutoa huduma bora kwa wanajamii. Kwa hiyo tunawashukuru wanachama wetu wote na wale ambao wanajiunga leo kwa wanachama wa TUICO tunawashukuru kwa lengo kuu la kuhakikisha kwamba huduma ya chama inaendelea na kuwa endelevu zaidi na taasisi yetu inaimarika na inakuwa bora na inatoa huduma bora kwa Watanzania wote na wana Dar es Salaam kwa ujumla.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.